Kwa hiyo kama kiongozi unatakiwa past uangalie Simba ilikuwa na nini. Simba ilikuwa na vikombe 4 vya ligi, vikombe 4 vya FA, ilikuwa na ngao 4, ilikuwa vile vile ina heshima zake, ilikuwa na CV zake. Sawa, kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, kauli hiyo mlikuta. Sawa, vile vile Mwarabu hajawahi kupata matokeo kwa Mkapa, hiyo mlikuta. National tangu ianzishwe haijawahi kupata matokeo uwanja wa Taifa, hiyo mlikuta. Mmekabidhiwa timu. Sasa angalieni nyinyi hapa. Ndio maana neno tathmini, angalieni hapa. Sasa hapa mlipo, je, hivi vitu vipo? Je, makombe yapo? Umeelewa bwana? Ngao za hisani zipo, historia ya Simba ipo, lakini ukiangalia kimtazamo hivi vitu vyote vishafanya nini? Vishapotea. Lakini tusijaji kuhusu huko. Siku zote unaambiwa angalia unapodondokea, sio ulipofanya, angalia ulipojikwaa, sio ulipofanya nini, ulipodondokea. Kwa hiyo uongozi kama utaweza kujitathmini kupitia mambo hayo, basi wanatakiwa wajitathmini ili kuijenga klabu yetu tena, ili tupate klabu iliyokuwa bora ya msimu wa 18 19 mpaka kufikia nyinyi mnakabidhiwa msimu wa 21 22 ambao ndio ulikuwa msimu wa mwisho, na majonzi yakaanzia nini? Yakaanzia hapo. Na nini kifanyike sawa katika tathmini yenu? Baada ya kujitathmini nini mfanye? Kwanza kuleta sajili zilizokuwa bora. Angalia sajili walizokuwa wanaleta wenzenu. Scouting zilikuwa bora. Muangalie Kagere. Sawa, kwa upande wa striker muangalie Meddie Kagere, muangalie Chris Mushimba Mugaru, muangalie John Bocco. Simba inaanza kutengenezwa, John Bocco anaenda kutolewa Azam, analetwa Simba akiwa mfungaji bora wa muda wote. Kagere vile vile akiwa mfungaji wa muda wote ndani ya ligi ya Kenya na akiwa mfungaji bora wa misimu miwili mfululizo. Na kweli walivyokuja, John Bocco kachukua mifungaji miwili ndani ya Simba, Meddie Kagere kachukua mifungaji miwili ndani ya Simba. Tena kwa idadi kubwa ya magoli ambao mpaka sasa hivi mastreka wote wanaaso kuifikia goli 22 na goli 23 mpaka 20 ngapi? 24. Angalia vile vile kwa upande wa beki walimleta Onyango. Muangalie Onyango utendaji wake kazi, the way alivyoutenda. Alafu angalia ni nyinyi sajili mlizokuwa mnafanya. Kwa mfano kama yule Mohamed Ouattara. Umeelewa? Angalia vile vile hapa typical number 6. Sawa, defensive midfielder. Kipindi kile kule aliletwa James Kotei, akaja akaletwa Flaga Oliveira, akaja akaletwa nani? Akaletwa Tadeo Lwanga. Walifanya kazi katika kipindi cha misimu minne na tulipata bingwa 4, tulipata makombe 4 na timu ikawa na heshima yake. Lakini je, nyinyi sasa hivi angalia, kuna Sawadogo huku ameletwa, umeelewa? Sasa hivi kuna Abubakar nini? Abubakar Sali. Lakini hivi vyote sawa, tufanye tufunike kombe, mwanadamu apite. Kikubwa kinachotakiwa, hata tukisema tuongee vipi, kama nyinyi ni wasikivu basi mtasikia, na kama si wasikivu basi mtaendelea na hali zenu, kwa sababu nguvu ni ndogo ya kuweza kuwatoa. Hatuwezi tukatumia nguvu. Tukileta kutumia nguvu ndo matokeo yake yanatukuta haya yaliyofanya nini, yaliyotukuta. Nyinyi mnatakiwa mjitathmini. Kama kweli mnaipenda Simba, kama kweli klabu yako ni Simba, basi mnatakiwa mbadilike na mjitathmini, mjue kabisa sajili zinazokuja Simba kwa sasa sio wazi ya Simba. What do you remember? Remember kwamba ligi yetu sasa hivi, wakati huko nyuma ligi ilikuwa nafasi ya 20, 30 mpaka 100. Sasa hivi ligi ni nafasi ya 5. Kwa hiyo quality ya wachezaji nayo inatakiwa iwe ya ligi nafasi ya 5, sio quality ya wachezaji ligi nafasi ya ngapi? Ya 10. Kwa sababu ligi ishajitransform, ligi imebadilika, vilabu nao vimekuwa transformed. Kwa sababu if we want to transform these clubs, lazima tujitransform sisi mashabiki, tu transform uongozi wetu nao vile vile mjifanye nini? Mji transform vile vile hata wawekezaji wetu nao vile vile wanatakiwa wawe transformed, wabadilike. Ina maana wabadilike. Ili wabadilike kwa sababu gani? Kama ligi iko nafasi ya 20, wachezaji ulikuwa unaletwa milioni 100 100. Sasa hivi ligi inashika nafasi ya ngapi? Ya 5. Maana yake quality ya wachezaji inatakiwa iwe juu, kwa sababu ligi tayari ina mvuto, wachezaji wengi wakubwa wanavutiwa kuja kucheza ligi ya Tanzania. Na mfano mzuri mmeonyeshwa kwenye nini? Kwenye AFCON. Kwenye AFCON mmeonyeshwa kuna wachezaji wamewekwa benchi na wachezaji wanaotoka ligi ya Tanzania, tena wao wanacheza Ulaya. Kuna wachezaji wanachezea Ufaransa, mabeki wanachezea lile, wamewekwa benchi na beki anayetoka ligi ya Tanzania ambaye ni Enoki Inonga. Kuna wachezaji wakubwa wamezuiliwa na Baka ambaye yeye anacheza ligi ya Tanzania, ligi namba 5. Kuna wachezaji wanacheza Ulaya wamedhibitiwa na Baka. Umeelewa bwana? Kuna wachezaji vile vile, kwa mfano Aziz Ki, Burkina Faso, kuna kipa Diarra, sawa, kuna makipa wanadakia Ufaransa, wanadakia Championship ya Uingereza, lakini waliwekwa benchi na Diarra ambaye anadakia wapi? Anadakia Tanzania. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba ligi yetu imebadilika na imekuwa na mvuto, sawa, kwa wachezaji wote waliokuwa wakubwa, mpaka nchi zimevutiwa na ligi yetu, na ndio maana wachezaji wao wakija huku wanawaita kwenye timu zao za taifa. Tumeona wachezaji ambao walivyokuwa kwenye nchi zao walikuwa waitwi, lakini wamekuja kwenye ligi ya Tanzania kwa sasa wanaitwa kwenye timu zao za taifa, alafu timu taifa kubwa ambao kama vile Kongo, Ghana, tumeona Kameruni, tumeona vile vile Ivory Coast, sawa, Pacome Zouzoua ameitwa, tumeona vile vile Burkina Faso Aziz Ki ameitwa, tumeona Mali, sawa, Diarra amefanya nini? Ameitwa.
Na sio kwamba wameenda tu, wameenda ku play on, wameenda ku play off, hapana, wameenda ku play on, wamesababisha nchi zao zimefika katika hatua kubwa. Mfano Diarra kaisababisha nchi yake imeenda hatua robo finali. Enoki Inonga sawa ameenda mpaka nusu finali, mpaka kwenye kugombania mshindi wa tatu. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwamba ligi yetu sasa hivi ina heshima kubwa. Alafu tukumbuke hii ligi watu wamepambana. Ligi hii watu wameumia katika kuifanya hii ligi ije hapa. Mchango mkubwa umetolewa na Azam, sawa, katika kuionyesha ligi na kuisababisha ligi yetu ionekane all over the world, watu wanafanya nini? Wanaifahamu. Vile vile Mo vile vile naye amepambana vikali kwa sababu ndo mwekezaji wa kwanza, amewekeza ndani ya nini? Ndani ya Simba. Ndio ilosababisha hii ligi inakuja kufikia hapa. Kwa hiyo huwezi kuondoa ubora wa ligi bila kumuondoa nani? Kumuondoa Mo. Vile vile huwezi kumwacha GSM, naye amekuja ametoa mchango mkubwa. Sawa, amejifunza kwa Mo kwamba mwenzangu amewekeza, ngoja na mimi nikawekeze Yanga, upinzani ukawa mkubwa, na yeye amekuja amefika fainali shirikisho na amefika nini? Robo fainali klabu bingwa. Kwa hiyo moja kwa moja watu tusiwavunje nguvu. Siku zote binadamu unatakiwa uishi katika misingi minne. Msingi wa kwanza, kwanza ushikapo shikamana. Umeelewa? Ninaposema ushikapo shikamana, maana yake mtu anapokushika na wewe jishikilie, sio unajiachia. Sawa, mfano mimi viongozi wetu hao, hawa wadhamini wetu pamoja na nani na wawekezaji wametupenda, wametushika. Vilabu viko vingapi mpaka wazichukue hizi Simba na Yanga? Tafsiri yake unaona moja kwa moja hao wametushika na sisi tunatakiwa tuwashikilie. Sawa, kuwashikilia maana yake tufanye mambo yaliyokuwa mazuri, tuwasapoti katika biashara zao ili hizi timu ziweze kufanya nini? Ziweze kuhudumiwa vizuri na nini, mashabiki wapate marriage na wao waingize chochote, sio wanaingiza hela baadaye wanakuja wanatangaza nini? Hasara. Tunatakiwa tuwasapoti, tununue vitu vyao. Ukija wadhamini vile vile tunatakiwa tuwashikilie. Kwa nini tuwashikilie? Mfano wadhamini wa jezi, tunatakiwa Yanga na Simba tuzinunue jezi zetu kwa wingi, tuzisupport timu hawa nani wadhamini wetu wa jezi, kwa sababu wametumia mabilioni ya pesa katika kutengeneza jezi. Ili warudishe hela zao, lazima tufanye nini? Tununue. Kwa hiyo viongozi nao wanatakiwa wapaswe wazisababishe hizi timu zifanye vizuri, ili na sisi tuweze kuwasupport nini? Tuweze kuwasupport hawa nini? Hawa wadhamini wetu wa nini? Wa jezi. Kwa hiyo moja kwa moja mimi naona kabisa. Jambo la pili tena vile vile, usimuuzi mtu anayekupenda. Mtu anayekupenda usije ukamuuzi katika maisha yako. Kwa sababu mtu akikupenda na wewe unatakiwa umpende. Kwa hiyo unatakiwa usimuuzi, kwa sababu ukimuuzi tayari atakuchukia. Akishakuchukia ndo tayari kama mambo kama haya. Umeelewa bwana? Leo unaiongelea uongozi wa Simba vizuri, unaiongelea timu yako vizuri. Lakini inapopotea ukiongea uhalisia watu wanakuchukia. Sawa, tulikuwa tunawapenda, mnatakiwa muendelee kutupenda. Regardless tumeongea shit, regardless tumeongea ukweli, regardless tumeongea nini? Tumeongea vitu vizuri. Yani negative na positive, always you wanted to be responded to them. Kwa sababu negative ni za kwako, positive ni za kwako. Positive zitakujenga na negative zitafanya nini? Zitakujenga. Kwa hiyo viongozi wetu tunawaomba sawa muendane na misingi hii kidogo ikutoshe. Mtu anayekupenda usije ukamuuzi, usimuuzi mtu akupendaye. Vile vile ishi unavyoweza, sio unavyotaka. Ukiishi unavyotaka utapatwa na matatizo. Sawa, leo watu wangekuwa wanaishi sawa wanavyoweza, kwamba uwezo wangu ni kula dagaa, wale dagaa. Saa hizi kusingekuwa na malaya, kusingekuwa na wezi, kusingekuwa na watu wanamuuzi Mungu. Kila kitu kingekuwa kinaenda sawa bisawia. Hata ukiwa kiongozi, ukiishi unavyoweza, tafsiri yake utalizika na kile ulichokuwa nacho. Hutoweza saa kufanya skendo za kwenye usajili, kwamba ufanye bargaining kwamba anatakiwa mchezaji wa bilioni 1, wewe ukatafuta mchezaji wa bilioni 2 na ni wa milioni 300 ili milioni 700 uweke pending iwe ya kwako. Hapo utakuwa hujautendea nini? Hujautendea haki. Lakini kikubwa, all in all, mimi nawashukuru sana mashabiki, nawashukuru sana watu wanaoingia kwenye mitandao na wanaonifuatilia. Na kikubwa kabisa nilitaka ambaye nilimweka wa mwisho kwa umuhimu mkubwa, ndio maana nilimweka mwisho. Mtu wa nne ambaye alosababisha mpira wetu uwe mkubwa na kuwe na mabadiliko makubwa ni Wallace Karia. Tangu utawala wake uingie, tumecheza AFCON 2, timu zimeenda robo finali karibuni mara 6. Simba, Yanga tayari kashafika finali na kashafika nini? Kashafika robo finali mara moja. Ndio kwa mara ya kwanza tumeingiza makundi timu mbili, ndio kwa mara ya kwanza tumeingiza robo finali timu mbili, ambapo barani Afrika hadi ukanda wa unafu ulishindwa kufanya hivyo, lakini chini ya utawala wa Wallace Karia Tanzania tumethubutu. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa Wallace Karia big up. Sawa, kama anataka kuendelea kutawala, kuongoza, basi aendelee kuongoza. Kama muda umeisha, basi aongezewe muda ili aweze kufanya nini? Ili aweze kuendelea kukuza mpira wetu, kwa sababu chini ya utawala wake tumeona sawa, tayari uongozi umehamia wapi? Umehamia Kigamboni, sawa, ambapo tawala nyingi zilishindwa kujenga uongozi uliokuwa bora, lakini tayari ameshajenga ofisi, administration office ziko wapi? Ziko Kigamboni. Tanga mimi nimefika mpaka kwenye academy zile zilizojengwa na tayari zinaanza kufanya kazi. Ila ushauri kwa nani? Ushauri kwa Wallace Karia, anatakiwa viangalie hivi vilabu. Pindi anavyoviona hivi vilabu vinafanya nini?
Vinapindishwa, basi anatakiwa wafuate wale viongozi. Wewe ndio mwenye mpira wako, wafuate Mangungu, wafuate Try Again. Jamani, mnasikia mashabiki wanavyoongea? Hebu jamani, hapa 1 2 3, nenda hapa, nenda hapa, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Wape ushauri kama ulivyowapa ushauri, sawa? Ulivyowapa ushauri mpaka wanakuja kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, basi hata katika uendeshaji wa hivi vilabu ili vistiki na viwe bora, basi watakuwa uwashauri. Kikubwa kingine, mtu wa mwisho kabisa ambaye watano nimemweka mwisho. Unajua ukiwa kwa mwisho wewe maana yake ndio mkubwa na ndio wa mwisho. Nafunga ni mama, utawala wa Mama Samia na serikali yake ndio ilosababisha sasa hivi Watanzania tunajidai kwenye football, tunaheshima kwenye nini? Kwenye football. Mama Samia ametenda makali. Hakuna kiongozi yote aliyojitokeza mbele ya hadhara, mbele ya umma, mbele ya media akasema kwamba naweka kitu fulani, eti watoto wangu wakifanya kitu fulani basi nitawapa kitu fulani. Lakini mbele ya utawala wa Mama Samia yeye ameweka nini? Milioni 5, sawa, na akaweka milioni 10 kwa kila goli ambalo litakafungwa katika mashindano ya nini? Ya kimataifa, na vile vile hata katika mashindano ya AFCON chini ya utawala wake na utawala wake na utawala wa nani? Wa Wallace Karia. Tayari Tanzania 2027 tunaenda kuandaa mashindano ya nini? AFCON. Tayari kuna viwanja vitatu vinajengwa ndani ya Tanzania, Arusha nadhani Mwanza pamoja na nini? Pamoja na Dodoma. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi gani serikali ya mama inavyothamini wana michezo, kwa sababu michezo siku zote ndio ajira, na michezo ndio siku zote inamfanya mwanadamu afanye kitu kinachoitwa recreation, na recreation ndio inamfanya mwanadamu aondokane na mawazo yote yaliokuwa kisaikolojia. Ukiona mtu anajinyonga, maana yake huyu alikosa sehemu ya kufanya recreation na kisaikolojia, alikosa watu wa kumfanya nini, wa kumfanyia psychology ili kumfanya afanye kitu kinachoitwa recreation. Lakini Watanzania wengi tumeamua sasa kuamua sehemu yetu ya kufanya recreation ni Yanga na Simba, au especially kwenye mpira. Kwa hiyo tunaomba huu mpira ulindwe na serikali, serikali ulindeni mpira, serikali mlinde vilabu vyetu, kwa sababu ndio sehemu ambayo inatupunguza tutoke kwenye siasa tukae kwenye nini? Kwenye football. Sasa mfano kama mimi huwezi ukanipeleka kwenye siasa. Mimi naangalia sana mpira. Lakini pindi tutakapoona huku kwenye mpira tunapotea, ndio lazima tutarudi kwenye nini? Kwenye siasa. Na tukirudi kwenye siasa, Watanzania milioni 60 mama tutakusumbua. Yaani sikufiche, tukirudi kwenye siasa, Watanzania milioni 60 tutakusumbua. Bora ubaki nao hao 15 au milioni 20. Milioni 40 tuache huku Yanga na Simba. Tuendelee na Yanga Simba yetu, sisi tutakuwa kwenye chaguzi tupo, tunaendelea na masuala mengine. Sio kama tuongei, tutaongea. Lakini kikubwa tunapokuwa kwenye mpira, basi huwa tunajisahau, mpira unatusaulisha. Kwa hiyo tunaomba utulindie vilabu vyetu. Utakaona uongozi unaenda pembeni, basi waite hivi vilabu ni vyako. Vilabu vimeanzishwa 1935 kwa 36. Yaani Yanga 35, Simba 36. Lengo na mazumuni kuikomboa nchi hii. Watu washatumika, washaikomboa nchi. Sasa wanatakiwa wale matunda yao, vilabu vyao vilindwe. Kwa hiyo tulindie vilabu vyetu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo moja kwa moja mama mia, I say thanks to you. Sawa, wewe ni kiongozi wetu uliokuwa kiongozi mwema na unaweza, kwa sababu people nani, most of the people, sawa, they believe that, sawa, women always wanakuwa out of gender balance. Sawa, kwamba wanawake hawawezi, lakini mimi chini ya utawala wako nimeona wanawake wanaweza, sawa eh? Wanawake wanaweza na wanawake wana nguvu. Kwa hiyo moja kwa moja nakuomba mama, visimamie vilabu vyako, simamia mpira wako na msimamo wako ule ule, na sisi tuko pamoja na wewe. Uchaguzi wa 2025 mama, tuko pamoja. Kura nyingi sana utazipata na nitatumika sana kwenye nini? Kwenye kampeni. Yaani wewe kampeni ikianza tu wewe taja kabisa GB, anza kazi yako, alafu shughuli utaiona. Kama unavyoona huku watu wanavyopelekwa na huku watu watapelekwa mpela mpela vile vile. Yaani usiwe na wasiwasi, vitu vyote vipo hapa ndani ya kichwa.